Umoja wa waendesha pikipiki kanda ya Mecco Kangaye ulianzishwa ukiwa na wanachama 324 mnamo tarehe 8 mwezi wa 6 2024. Mpaka sasa umoja huo una wanachama 420. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kuwaunganisha vijana wa umoja huu katika jimbo la Ilemela. Pia ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kuanzisha ofisi kwa ajili ya kutoa huduma kwa wanachama wetu. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, kulingana na mafanikio tuliyoyapata, lakini tuna upungufu wa vitendea kazi kama vile viti 20 na meza 2 kwa ajili ya matumizi ya ofisi na kompyuta itakayotusaidia kutunza taarifa za wanachama wetu. Malengo. Ndugu mgeni rasmi, malengo tulionayo sisi kama umoja wa waendesha pikipiki kanda ya Mecco Kangaye ni kuanzisha mikopo kwa ajili ya kujikopesha wenyewe katika umoja wetu. Ndugu mgeni rasmi, tulipendelea kuanzisha miradi ili kujiingiza kipato katika ofisi yetu. Ombi. Ndugu mgeni rasmi, tunakuomba uendelee kutoa ufadhili katika umoja wetu wa bodaboda wilaya Ilemela ili waendelee kupata mafunzo ya usalama barabarani, kwani kufanya hivyo utakuwa umeendeleza mpango wako katika wilaya ya Ilemela wa bila ajali inawezekana. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru mbunge wetu kwa kutoa mafunzo ya usalama barabarani kwa vijana katika kanda yetu. Vile vile tunaendelea kushukuru ndugu mgeni rasmi kwa kazi nzuri unayoifanya ya kuleta maendeleo katika jimbo letu la Ilemela, hususani katika makundi ya vijana. Pia tunakupongeza kwa kuendelea kutoa ushirikiano katika umoja wa waendesha pikipiki wilaya ya Ilemela. Ndugu mgeni rasmi, tunatoa shukrani kwa katibu ofisi ya mbunge, kwani wakati wote tunakuwa tukipata maoni na ushauri kutoka kwako ya kulenga mafanikio yako wewe mbunge wetu.
Nikupongeze sana mwenyekiti na wanachama wako kwa namna ambavyo mmekuwa mkijitoa kwenye kazi hata za chama, acha tu hizi kazi za serikali, kwa sababu hata mkuu wa wilaya anapotaka kuongea na nyinyi masuala mbalimbali mnakuwa mstari wa mbele. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba jamii yote inahusika katika shughuli za maendeleo, na kwa umoja huu, siku zote wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Niwaombe, risala yenu nimeipokea, lakini tuko na kaimu mkurugenzi hapa. Tunaelewa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amewekeza sana katika mifuko ya jamii, hususan ule mfuko wa maendeleo ya jamii kwa vijana. Na kwa sababu nyinyi tayari ni kikundi ambacho kinafahamika, kinatambulika, mna uandikishaji wa kisheria ambapo unatambulika, niwaombe tumieni pia fursa za kupata pesa kutoka kwenye halmashauri zetu. Nyinyi bado ni vijana, ni vizuri mkatambulika, mkapeleka maombi yenu, ili mradi ndani ya wanachama wawe ni wale ambao hawajavuka miaka 35. Kwa wale waliovuka wanaweza wakashiriki kama wadhamini wa kile kikundi, lakini wengi wao mko chini ya miaka 35. Tumieni fursa hii, na ndani ya jimbo la Ilemela hasa kwenye halmashauri yetu tuna zaidi ya bilioni 1 na milioni 500 ambazo tayari ziko kwa ajili ya mfuko wa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Ulikuwa umesimama kwa sababu ya changamoto iliyokuwepo, na changamoto kubwa ilielekezwa kwa vijana, walikuwa wakipewa mikopo wakiondoka wanapotea. Lakini mimi siamini nyinyi pamoja na umoja mlionao na nguvu mlionayo hamwezi mkapewa pesa mkapotea. Nasema hivyo kwa sababu gani? Nyinyi wengi wako wenye pikipiki zao binafsi, lakini wako wenye pikipiki ambazo ni za matajiri. Uweze kupata pesa mfukoni, unalazimika kufanya mambo kinyume na taratibu, kama ambavyo amesema kamishna wa SMAUJATA. Kwa hiyo unavunja sheria barabarani, unawahi kukimbia ili upate abiria, ukusanye hiyo unaopeleka sijui ni 10,000 kwa siku. Sasa unajitahidi walau upate 15 au 20 na wewe ubakize za kwako. Sasa kwa kuwa na kikundi na kwa kutumia fursa ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameitoa, pelekeni maombi. Utaweza kununua toyo kwa ajili ya kikundi. Nimeiona hapo, nimekumbuka.
Ya kikundi mkafanya biashara ya kubeba abiria, lakini mkabeba mizigo. Lakini bado mnaweza mkawa na pikipiki za kikundi ambazo zitaendesha kwa kuleta faida ya kikundi. Zile pesa ulizokuwa unapeleka kwa yule tajiri mwenye pikipiki zitaingia kwenye kikundi, mtatoka kwenye kuendesha pikipiki, mtakwenda kumiliki vyombo vikubwa. Hapana. Sasa hivi nyinyi hii imepata ni address. Nikiunganisha na maombi ya halmashauri tayari hakuna anayeweza kuwa na wasiwasi kwa sababu mnayo address, mnaweza kupatikana. Niwaombe tu kama mtapata fursa ya kupata mikopo, kuweni waaminifu ili muweze kuendelea mbele. Vijana kuweni waaminifu kwa sababu waliowatangulia wamejenga taswira mbaya kwa vijana. Wanasema vijana wakipewa bwana hela zirudi. Na katika mikopo iliyotolewa kina mama walipata vikundi vingi zaidi kuliko vijana, kwa sababu kina mama ni waaminifu, wanarudisha. Vijana wachache waliokuwa wanachukua na kurudisha. Mimi niwaombe, ninaona hiyo ndo sehemu ya kutokea ambayo mnaweza mkasonga mbele kwa haraka. Na mimi nitakuwepo pale siku mkipeleka maombi kupitia kwenye kata, mwenyekiti wa ODC ni diwani, ambayo yanachakatwa pale kupitia kwa afisa maendeleo. Na kwa sababu leo kaja hapa, nadhani akiona maombi yenu atakuwa wa kwanza pia kuyachochea. Mwenyekiti, na wewe kaa chonjo kuhakikisha kwamba hawa watu maombi yao yanakuja na yanapokelewa waweze kupata mikopo hiyo. Kwa hiyo jitokeze kuandikisha, piga kura yako, pata kiongozi wako wa serikali ya mtaa atakayeweza kukusukuma katika maendeleo kwa miaka 5 ijayo. Jambo la mwisho, tuna mwenge tarehe 13 mwezi wa 10 hapa kata ya Nyakato, ikiwa ni mapokezi katika wilaya yetu ya Ilemela katika vile viwanja vya mnada. Nitashukuru sana sikio nikikuta bodaboda wengi wamechukua sare za mbio za mwenge za wilaya na wako kwenye mapokezi pale, itapendeza sana, na wakashiriki katika vituo ambavyo vitakuwa vimewekwa. Tunakesha na mwenge, tunaamkia kwenye uzimaji mwenge ambapo Mheshimiwa Rais atakuwepo hapa kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Bahati nzuri tena sisi ndo wenyeji kwa maana ya wilaya Ilemela. Uwanja wa CCM huko wilaya ya Ilemela. Kwa hiyo tunatakiwa sisi kuwa na shamra shamra na bashasha zaidi kuliko wale wageni wote watakao kuja. Na katika ule uwanja tumepangiwa eneo la wilaya ya Ilemela. Sasa itakuwa ajabu unakuta Nyamagana wamejaza uwanja upande wao, alafu Ilemela wenyeji hawapo. Niombe sana, tunaye kiongozi mahiri, kiongozi wetu mkuu wa wilaya Mwalimu Hassan Masala amekuwa akihamasisha sana maendeleo, lakini pia hata swala la mwenge amelihamasisha sana, swala la uandikishaji amelihamasisha. Kwa hiyo tunatakiwa kuungana naye pamoja na serikali yetu kuweza kutimiza hayo ambayo ni masuala ya kitaifa.